Gilly Bonny Online TV.
Waheshimiwa wabunge, kamati zetu zifanye kazi zake. Mjitahidi sana kufanya kazi zenu ambazo mnahusika, hasa wale ambao mna ni kamati za kisekta na nyingine, lakini kamati za kisekta msikae tu, fuatilieni mambo. Nyinyi ndio bunge, msiache mambo yanakwenda tu hivyo hivyo. Nitatoa mfano. Mtakumbuka kipindi kilichopita tulikuwa na ajira za walimu sijui nadhani elfu ngapi? 8,000, si ndio? Wangapi mnajua wapiga kura wenu wangapi wamepata nafasi? Mnawezaje kuwa na hakika kwamba mchakato huo umekwenda inavyopasa? Ni kazi ya bunge hili kufuatilia na kuwaita, njoni tuelezeni, tupe majina, ni wapi, nani ametoka wapi. Ni kazi yenu. Kama sio kazi yenu ni kazi ya nani? Kama sio kazi yenu ni kazi ya nani? Mnasubiri spika awaambie? Kamati husika nyinyi mnaniambia kama tunataka tuwaite hawa kwa ajili ya kupata taarifa hii. Ninyi ndio kwa niaba ya wananchi. Tusipoangalia tutajikuta nchi badala ya kuwa na utumishi wa umma wa Watanzania wote, tukawa na utumishi wa umma wa baadhi ya watu katika nchi hii. Hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda hivyo. Sisi tuna wajibu wa ziada wa kuhakikisha sio tu ajira ngapi ngapi elfu ngapi alafu basi zimeenda wapi kivipi. Safari hii tunauza 6,270 kitu kama hicho. Hizo 8,000 tusifuatilie wala haina shida kwa sababu limeshapita. Lakini hizi 6,000 tuambie kabisa serikali, hizi tutazifuatilia kindakindaki. Mfumo wake uwe na uwazi, uwe unaoeleweka, uwe ambao hauna mambo mengine. Na ni vizuri kuja na formula huku tunakoenda ambazo ni inclusive. Hata kama ni walimu basi wawepo wa Masai, wa Makonde, wa Haya, nani, Waha, Wagogo, wote tutafute mfumo ambao ni inclusive, unajaribu kuingiza watu wa aina mbalimbali katika nchi yetu. Tuwe na mfumo wa utumishi ambao unatoa sura ya nchi yetu ilivyo. Tujaribu kuangalia formula mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia. Vinginevyo unaweza kukuta tuna watumishi maana unawaona wanaporipoti, unawaona na wewe na wewe na wewe na yule na yule, oho, unaanza kuona vitu ambavyo kidogo tuwe makini sana katika eneo hili, ni eneo muhimu. Hoja yangu ni kwamba kamati zinazohusika mjitahidi kuwa macho na mambo haya ya kitaifa katika ufuatiliaji wake. Msisubiri, yani msisubiri spika peke yake ndio awaambie nini cha kufanya. Kwa hiyo hizi zikishakamilika hizi, kamati husika mtatakiwa mpate taarifa ya zoezi liliendaje, ili tujiridhishe na tuishauri serikali kama kuna maeneo ya kuweza kurekebisha. La mwisho kabla ya matangazo, waheshimiwa, juzi Jumamosi pale Dar es Salaam uwanja wa Mkapa palikuwa na mambo makubwa pale. Kama bunge lazima tupongeze kwa timu yetu ya Simba Sports Club kututoa kimasomaso kuweza kufika robo fainali ya kombe la mabingwa wa mpira wa miguu Afrika nzima, si padogo, si haba. Kwa hiyo na wale rafiki zetu wengine nao wajitahidi, badala ya ligi hapa hapa tu, wajitahidi kidogo, waige, wasiogope. Wasiogope. Tunategemea mwakani hata na Mungu wamejitahidi, ni mara ya kwanza wameingia kwenye mashindano makubwa, wamejitahidi. Sasa wengine mko wapi? Badala yake tunakuwa tunashangilia wageni tu, jamani, haipendezi hata kidogo. Lakini mwisho wa haya tarehe 3 mwezi wa 7 jamani, ndio.
Ndio majibu yatapatikana eh? Baada ya hapo tutakutana humu kwenye ukumbi utusikie mambo yakoje. Vinginevyo jamani, tunaponga kwa kweli TFF, wizara, wote wanaohusika, viongozi wa klabu na wengine, tunaiweka sasa Tanzania kwenye ramani ya mpira. Tutakubaliana kwamba wale South Africa Kaizer Chiefs wameendelea, lakini yeyote aliyefuatilia mechi hizi mbili atakwambia klabu bora katika klabu zile mbili ni ipi. Kabisa kabisa. Kwa hiyo ni kuziba sasa, kuangalia tu namna ambavyo sio tucheze tu mpira chenga twawala na magoli pia. Kwa hiyo mimi naamini huku tunakoenda kina Sport Pesa nani wote Mheshimiwa Tarimba, mimi naamini tunakoenda ni kuzuri zaidi, tutafika mbali zaidi katika malengo tuliyojiwekea kama Watanzania. Inatupa heshima kubwa tukiimarisha katika masuala ya michezo, sio tu mpira wa miguu lakini na michezo mingine yote. Kwa hiyo wadau wote, wapenzi, washabiki, kwa kweli sisi kama bunge tunawapongeza sana na tujiandae kwa mwakani. Waheshimiwa wabunge, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnavyojua, wiki iliyopita tulipata msiba wa kuondokewa na ndugu yetu, rafiki yetu, mbunge mwenzetu Mheshimiwa Khatib Said Haji, mbunge wa Konde. Tulipata nafasi ya kupumzika siku moja, siku ile ya msiba kama ambavyo kanuni zetu zinaelekeza, lakini pia tulifanya maandalizi ya mazishi na baadhi yenu mliweza kushiriki kule Pemba, tunawashukuruni sana. Kwa niaba ya bunge ningependa kutoa salamu za pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na kwa Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa ambao tumeupata wa ndugu yetu. Alikuwa ni mbunge mahiri sana, aliyelichangamsha bunge, alikuwa akiongea hoja zenye mashiko, lakini kama ambavyo Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Ningependa kutoa taarifa kwa waheshimiwa wabunge kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mabadiliko kama mnavyofahamu tayari, na katika mabadiliko kadhaa mojawapo ambalo amelifanya ni la katibu wa bunge. Aliyekuwa katibu wetu wa bunge ndugu Stephen Kagaigai sasa ni Mheshimiwa Stephen Kagaigai, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na badala yake ameteuliwa ndugu Nenelwa Mwihambi kuwa katibu mpya wa bunge, na naomba nimtambulishe mbele yenu sasa katibu mpya. Asante sana. Na kama unafahamu bunge letu lilianza zamani sana. Hivi makatibu, bunge lilianza mwaka gani? 30? Lile la nilikuwa natafuta lile, yani bunge halisi lilianza mwaka gani? Ni 1926 Legico. Kwa hiyo bado miaka mitatu minne kutimiza miaka 100 ya bunge la Tanzania. Katika miaka hiyo 100 ya bunge la Tanzania ndio mwanamke wa kwanza kuwa katibu wa bunge. Kwa hiyo kwa kweli tunampongeza. Niwaombe waheshimiwa wabunge wote basi tumpe ushirikiano wa kipekee, tuonyeshe kweli kwamba wanawake wanaweza. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.